Wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC kuonyeshana umwamba na Simba Sports Club katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho.
Mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa na ushindani of course. Kwanza una tension nje ya timu zenyewe.
Sisi malengo yetu ni kutetea ubingwa wetu wa Tanzania.
Wakati Yanga ikiondoka kwenda Lindi kucheza na Namungo, timu hiyo imeunda kamati nyingine ya kushughulikia uchaguzi wake.
Ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Venance Mwamoto, mbunge.
Raundi ya 28 ya TPL yatamatika leo, Alliance ikiinyuka JKT Tanzania 1-0.
Huku imefika nafasi ile, weka tena ndani kule.
Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Usisahau basi Jumamosi hii katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam utakuwa ni usiku wa tuzo za sinema zetu. Twende basi tukawashuhudie wasanii wale uwapendao wakituzwa kutokana na ubora wa kazi zao pamoja na umahiri kwenye uigizaji wao. Lakini tukiwa tunatazama sasa habari zetu za kimichezo, kesho hapa Dar es Salaam kutakuwa na mtanange mkubwa wa soka, mechi ya kiporo ligi kuu soka Tanzania bara, Azam FC mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati dhidi ya mabingwa watetezi wa TPL Simba Sports Club. Zinakutana timu mbili zenye vikosi vilivyo bora, vilivyosheheni mchanganyiko wa wachezaji wazawa na wa kigeni. Katika kuangazia maandalizi yao, tumezungumza na viongozi wa pande zote kupata hisia na mipango yao.
Mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa na ushindani of course. Kwanza una tension nje ya timu zenyewe, mashabiki wenyewe wana tension. Ni mechi ya kihistoria, tunacheza mechi ya kiporo ya raundi ya kwanza, at the same time baadaye tunacheza mechi ya raundi ya pili katika session moja, kwa maana ya raundi ya pili tutacheza mechi mbili. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa na ni mechi ambayo sisi kama Azam tunahitaji zaidi ushindi. Tunawaheshimu Simba Sports Club, ni timu kongwe, timu ambayo ya muda mrefu ina mashabiki wengi, lakini when it comes to the football, mashabiki hawasaidii, wanaishia kule kushangilia nje. Kwa hiyo tunaamini maandalizi ambayo tumeyafanya na leo tunafanya maandalizi ya mwisho kabisa kwa ajili ya kubrush ili kesho tunapoingia tunaijua tunaingia na mfumo gani.
Kila game ina game plan yake, na ukumbuke hapa tulipo sasa hivi tuna game nyingi kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo nadhani kunakuwa na rotation kulingana na mwalimu, kulingana na kama unavyosema, kulingana na hali ya uwanja, kulingana na hali ya mchezo, kulingana na maandalizi ya mchezo wenyewe kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo nadhani leo tutapata uhalisia halisi wa wachezaji wa aina gani ambao watacheza kesho kutokana na mapendekezo ya mwalimu. Timu zote ukija kuzichunguza zina level zinafanana. Tunaiheshimu Azam, tunaheshimu timu zote ambazo ziko kwenye Premier League. Lakini ukumbuke sisi malengo yetu ni kutetea ubingwa wetu wa Tanzania ili tuweze kushiriki mashindano yajayo ya Champions League.
Patrick Rweyemamu pamoja na Jafari Idi Maganga wakizungumza kuelekea kwenye big match ya hapo kesho. Lakini raundi ya 28 ligi kuu soka Tanzania bara imemalizika hii leo kwa mchezo mmoja uliopigwa dimbani Nyamagana jijini Mwanza, wenyeji Alliance wakiutumia vyema uwanja huo. Alliance ambao walianza vibaya msimu huu wa ligi ukiwa ni msimu wao wa kwanza, lakini kadri siku zinavyosonga wameimarika pamoja na mabadiliko makubwa ambayo yamewezesha leo kupata alama tatu baada ya kuifunga JKT Tanzania bao 1-0. Bigirimana Blaise ndiye aliyefunga bao hilo dakika 29, na matokeo hayo yanaiweka Alliance katika nafasi ya 7 ikiwa na alama 36 katika michezo 28 waliocheza. JKT Tanzania inaendelea kusalia kwenye alama ama nafasi ya 11 ikiwa na alama zake 32. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Ammy Ninje, kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike na kocha wa magolikipa wa Taifa Stars Emeka Hamadi wenyewe wameondoka jijini Dar es Salaam kwenda Arusha kuungana na kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys kuongeza nguvu ya maandalizi ya kushiriki michuano ya UEFA Assist na AFCON Under 17 mwaka 2019.
Shirikisho la soka la Tanzania TFF akiwa ambatana na kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi wa timu ya taifa kuelekea jijini Arusha. Ni nini hasa ambacho kwenda kufanya, tukapate kuwasikiliza.
Tunaelekea Arusha, niko na mwalimu Amunike na mwalimu Emeka Hamadi. Tunaenda kutoa mchango wetu kwenye timu yetu ya Serengeti Boys kwa sababu tunajua ndi matayarisho ya mwisho. Kwa hiyo tunataka tukatoe mchango wetu kwenye timu yetu. Kwa hiyo ndio maana tuko kwenye safari sasa hivi ya kwenda Arusha.
Baada ya hapo kufika Arusha, kutakuwa labda kuna mchujo wowote au kikosi kile kilichokwenda Arusha ndio kinaongoza moja kwa moja kwenda Uturuki?
Na kuna wachezaji wengine tuliwachagua wa Zanzibar wanajumuika na sisi kesho, wa Morogoro wameshafika Arusha. Kwa hiyo tunataka tuwe na wigo mkubwa wa kuchagua timu bora ambayo itatusaidia katika mashindano yetu ambayo ya AFCON ya Under 17.
Ammy Ninje huyo mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Katika hatua nyingine, Emmanuel Amunike amesema ameweka mipango mbalimbali kuelekea mchezo wake wa kufuzu kombe la mataifa Afrika dhidi ya Uganda Machi 22 mwaka huu. Mchezo wa mwisho hatua ya makundi unailazimu basi Tanzania kupata ushindi, wakati huo ikiwa inaziombea mabaya Lesotho na Cape Verde.
So our objective is to win and qualify. And the game is coming up on 24th of March.
Malengo yetu ni kushinda na kufuzu, na mchezo huu tutacheza Machi 22.
So the most important thing, our players that are playing in the league, they should be fit.
Kitu muhimu ni wachezaji wetu wanaocheza ligi mbalimbali wanatakiwa kuwa fit, hawatakiwi kuwa na majeraha.
There shouldn't be any injuries, so that when we're ready, we can work as a team and see how we can qualify and then to see the happiness of Tanzanian people.
Tukiwa tayari tutafanyia kazi kama timu ili tuweze kufuzu na kuwapa furaha wa Tanzania. Hayo ndiyo malengo yetu.
I think that's the objective.
Mechi dhidi ya Uganda si ya kubeza, lakini sisi makocha, wachezaji na kila mtu wote tutapambana na kuona ni jinsi gani tunaweka historia kwa Tanzania kufuzu AFCON.
The game against Uganda is not going to be easy. Nobody is going to dash you anything. But we, the players, the coaches, everybody, the Tanzanian, we should see how we can at least make history in terms of qualifying Tanzania for the AFCON.
Kikosi cha Yanga baada ya kuwasili Dar es Salaam kitokea Mwanza, kesho kinaondoka kuelekea huko Lindi tayari kwa mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Namungo FC utakaochezwa wikendi hii kwenye uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa.
Timu imerejea leo na kesho asubuhi, kesho alfajiri naweza kusema timu itakuwa safarini tena kuelekea Namungo kwa ajili ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Changamoto kubwa ambayo watu wote tunaiona ni namna ambavyo ratiba ilivyo na namna ambavyo michezo imepangwa. Timu inafika leo, kesho inasafiri kwenda kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo bado ratiba ni changamoto kubwa, bado ratiba ni kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kuleta ukakasi mkubwa sana, hasa hasa kwenye michezo ya ligi na mashindano mengine ambayo yapo ambayo timu yetu bado inashiriki.
Kuelekea uchaguzi wa klabu ya Yanga, timu hiyo tayari imeunda kamati nyingine ya uchaguzi itakayoshirikiana na kamati ya uchaguzi ya TFF kusimamia uchaguzi wao. Susan Limo ni kaimu makamu mwenyekiti wa klabu hiyo.
Kamati hiyo ya uchaguzi itakuwa ina watu wanne ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Venance Mwamoto mbunge, na katibu wake atakuwa ni Mheshimiwa Seifu Gulamali mbunge, na mwingine atakuwa ni Mheshimiwa Kitandula mbunge, na atakuwepo Bwana Saidi Mtanda DC kutoka Nkasi. Hao ndio watakao kuwa wanachama wa klabu ya Yanga watakao kuwa wakiendesha zoezi zima la uchaguzi katika klabu yetu ya Yanga.
Tukiwa bado tunaitazama klabu ya Yanga, klabu hiyo imeingiza michango inayofikia shilingi milioni 21 kupitia kampeni yake ya Changia Yanga ambayo inafanywa sambamba na Azam TV ili kuongezea kipato pamoja na kumudu gharama zingine za uendeshaji.
Ni mtandao wa M-Pesa wadau wametuchangia 6,310,480. Tigo Pesa wametuchangia 5,937,168 na CRDB wametuchangia 9,129,450. Kwa hiyo jumla ya mitandao yote hiyo mitatu ni 21,377,098. Kwa hiyo tunawaomba wadau wetu wasichoke, watuchangie. Lengo bado kabisa kabisa halijatimia, lakini tunawashukuru wametuchangia kwa sababu wameonyesha moyo wa kuichangia timu yao.
Kampeni hii ni ya muda sasa tangu kuanzishwa kwake mwaka jana na imekuwa na mwitikio chanya kwa wanayanga ambao baadhi yao hutumia mechi mbalimbali za klabu yao pendwa kupitisha vikapu kwa ajili ya kukusanya michango. Pamoja na mwitikio huo, lakini kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na baadhi ya michango ni kama vile haiwafikii walengwa moja kwa moja. Susan Limo yakatumia nafasi hiyo kutoa angalizo.
Wako wengine matawini wanatumia fursa hii kwa kusema kwamba wanachangisha michango kwa ajili ya kusapoti kauli ya Mwinyi Zahera, lakini pesa zile zinakuwa hazifiki mahala husika. Kama alivyosema msemaji wetu, swala hili tunaliangalia kwa umakini zaidi, na wale wenye tabia kama hizo sisi tunawaomba kwanza waache mara moja.
Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Kampeni ya La Liga Experience inayohusisha ligi kuu soka nchini Hispania imezinduliwa leo kwa kutoa fursa ya kipekee kwa mashabiki wa soka kujishindia zawadi mbalimbali baada ya kujibu maswali. Kampeni hii ni maalum kuelekea mtanango wa El Clasico kati ya Real Madrid na mahasimu Barcelona Machi 2 mwaka huu. Hashim Ibwe amekuwa akishiriki kwa karibu na vipindi ambavyo vinahusiana na La Liga pamoja na mechi mubashara. Hapa yeye anatupa uhondo wa zawadi zinazoshindaniwa, lakini pia mfumo mzima namna utakavyokuwa.
La Liga Experience sio kitu kipya kukisikia ndani ya Azam TV, na ni kitu ambacho kimekuwa kifanyika kwa misimu kadhaa hivi ya La Liga tangu ambako haki zake rasmi zilipatikana kuonekana ndani ya Azam Sports HD. Kwa hivyo kwa mwaka huu tumeunga nguvu na Mona Lisa kama ilivyokuwa kwa JB na Mwana FA mwaka jana, ili kuhakikisha kwamba kampeni hii inakuwa ni ya mafanikio kama ambavyo tulifanya kwenye msimu uliopita. Kwa hivyo leo imezinduliwa rasmi kampeni ya La Liga Experience kuelekea El Clasico tarehe 2 mwezi wa 3, na itakuwa kwenye utaratibu wa kuuliza maswali. Mona Lisa kupitia ukurasa wake wa kijamii @MonalisaTZ atakuwa akiposti maswali kuanzia kesho siku ya Ijumaa, na mtu wa kwanza kujibu swali kwa usahihi kwenye comments ndiye ambaye atakuwa akipata zawadi ambazo zinatoka La Liga. Kuna zawadi nyingi, kuna mipira original, kuna viboksi maalum vyenye vitu mbalimbali kwa ajili ya mazoezi wakati wa kufanya mazoezi, lakini pia tuna zawadi nyingine nyingi sana, jezi original kutoka La Liga ambazo tutakuwa nazo. Tutafanya big screening pia pale JMK Park kuelekea mchezo huu wa El Clasico kuanzia saa 6. Tutakuwa tukionyesha vitu mbalimbali vinavyohusiana na ligi ya Hispania, na ili kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa, ni mtazamaji tu anatakiwa kuwa anafuatilia page ya Mona Lisa kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya familia ya La Liga kupitia La Liga Experience.
Wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi yanatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika michezo ya majeshi Tanzania BAMATA itakayofanyika Dar es Salaam kuanzia Februari 23 hadi Machi 8 mwaka huu. Akizungumza makao makuu ya Jeshi la Wananchi Tanzania kwa niaba ya mkuu wa majeshi, mwenyekiti wa BAMATA Brigedia Jenerali Suleiman Mzee amesema michezo itakayoshindaniwa ni mpira wa miguu, netiboli, mpira wa mikono, wavu, mpira wa kikapu, ngumi, kulenga shabaha na riadha. Michezo hiyo itafungwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi.
Lengo la kuanzishwa mashindano haya ni kuendeleza elimu ya viungo na utimamu wa mwili katika majeshi yetu, kuendeleza uhusiano, urafiki na undugu baina ya majeshi ya ulinzi, usalama na idara maalum za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wananchi kwa ujumla, kuinua na kuibua vipaji vya wanamichezo kwa wanachama wake, kuendesha na kuendeleza na kudumisha sera ya taifa ya michezo katika majeshi ya ulinzi na usalama. Kauli mbiu ya michezo hii ya majeshi ya mwaka huu ni michezo ni kazi na mshikamano.
Klabu ya soka ya Ndanda Wanakuchele wameweza kutimiza kampeni yao ya kutofungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani Wanangwanda Sijaona, wakiweka rekodi ya kushinda mechi 3 mfululizo uwanjani hapo. Mohamed Mwaya yeye anakuja na maelezo zaidi.
Ni tambo na majigambo za mlezi wa timu ya Ndanda FC ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anajinasibu kuwa kampeni walioanza nayo watahakikisha kwa kila timu inayofika mkoani hapa lazima wataziacha pointi 3 kutokana na kuwa na mikakati mizuri ikiwemo na kuongeza kamati yake ya uendeshaji wa timu hiyo.
Yanga atakuja Azam, atakuja KMC nao watakuja hapa. Tutakuwa na mechi nne hivi kubwa baada ya kwenda kucheza ugenini. Tunaamini nazo zitabaki hapa. Hatutaki kuwa na pressure ya zimebaki mechi tatu ndio Ndanda iendelee kubaki kwenye ligi kuu.
Katika mchezo wake dhidi ya Singida United, klabu ya Ndanda FC Wanakuchele imeendelea kuweka mizizi ya kutoshuka daraja, ambapo hapa kocha mkuu wa timu hiyo Haridi Adamu anasema sasa nguvu kubwa wanaiwekeza katika michezo ijayo, ambapo wanaamini wataibuka na ushindi mnono, huku kocha msaidizi wa Singida United Milambo Kamili akikiri kupokea kichapo hicho cha bao 2-0, huku akidai kuwa Pia ni mchezo wa makosa.
Wachezaji wana hari na wana nia ya kutoka tulipo. Kwa hiyo Mungu ametusaidia leo, nafikiri tutakuwa tumesogea kidogo ili tuendelee kwenda vizuri, itabidi tuendelee kufanya vizuri. Leo tunakwenda kupambania pointi tatu. Tukikosa tutachukua tutakachojaliwa, lakini nia na mazumuni hatutaki tucheze nyumbani, tushinde nyumbani tu. Hata nje tunataka tushinde, Mungu akipenda inshallah.
Kimsingi hawajatuzidi, tulifanana katika kucheza. Mbaya zaidi sisi tumetengeneza mipira ambayo tungeweza kufunga, watu walikuwa chini kidogo. Hilo limekuwa ni tatizo. Kwa namna fulani ni mechi ya tension. Kila timu inahitaji kupata pointi ili iende juu.
Ndanda FC Wanakuchele mpaka sasa ina alama 32 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL, ikiwa imecheza michezo 26 na kufunga michezo 10, sare michezo 8 na kushinda michezo 8. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa yeye amesisitiza kuanzishwa kwa ligi mkoani humo ili kukusanya vijana wenye vipaji watakaokuwa msaada kwa klabu ya Ndanda. Mohamed Mwaya anarejea tena na maelezo kamili.
Akizungumzia maendeleo ya soka wilayani humo, mwenyekiti wa chama cha soka wilayani Kalambo
Byakanwa anasema kuanzishwa kwa ligi mbalimbali katika mkoa wa Mtwara ni hazina kubwa kwa timu ya Ndanda FC, ambapo msimu ujao katika kliniki yao ya kusajili wachezaji watakaoitumikia timu hiyo itakuwa ni kazi rahisi, huku akipongeza uongozi wa jimbo la Nanyamba kuanzishwa ligi ambayo inalenga kuunda timu ya halmashauri hiyo.
Kwa hiyo tukiweka utaratibu wa kuwapata hao na baadaye tukawa tunatengeneza mchujo mzuri, tunaweza kutengeneza lile kapu letu la wachezaji lile la kuwapata wachezaji wa kutumia kwenye kilabu chetu cha Ndanda. Lakini nimefurahishwa na uwanja wa Nanyamba. Nilikuwa sijawahi kufika kuona kama wana uwanja huu mkubwa. Haujafanywa maboresho, lakini ni uwanja ambao ukipata mwekezaji unaweza kufanywa maboresho zikawa zinakuja timu nyingine.
Mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdalla Chikota anasema lengo la kuanzishwa kwa ligi hiyo ni kuwataka vijana kutokaa kijiweni na kuonyesha vipaji vyao ikiwa michezo ni ajira, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Oscar Ngitu akijinasibu ya kuwa tayari wameshapata wachezaji wa timu ya halmashauri yao kupitia ligi hiyo.
Tumetumia muda huu kuwatoa vijana kushiriki kwenye shughuli ambazo zingeathiri maisha yao, kwenye uvutaji bangi, madawa kulevya, na ndio utaona kwamba kundi kubwa ambalo lipo uwanjani hapa ni kundi la vijana, na ndio kundi ambalo tulilenga kwamba washiriki kwenye ligi hii.
Tunachofanya sasa hivi kuangalia kwanza vipaji vipo, na tukishapata vipaji hayo mengine ni madogo sana. Na kama unavyofahamu mwaka juzi tulianzisha timu ya kurugenzi ilifanya vizuri, lakini sasa hivi tunajipanga kwanza kuibua vipaji.
Ligi hiyo ya Chikota Jimbo Cup iliyoanzishwa katika halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani hapa imefikia tamati kwa timu ya Mbemba leo kuondoka na ushindi mnono wa kuichapa timu ya Mnongodi bao 2-0 na wakijinyakulia zawadi ya shilingi milioni 3. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Wadau wa mchezo wa bao mkoani Manyara wameomba vyama vya michezo mkoani humo kutoa kipaumbele kwenye mchezo wa bao ambao unaonekana kusahaulika katika siku za usoni, na kwamba wameutaja mchezo huu kuwa unaweza kuwasaidia wanafunzi kufaulu vizuri somo la hisabati. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Azam Sports imefika katika kijiwe maarufu cha mchezo wa bao hapa uwanja wa Koraa uliopo mjini Babati na kushuhudia wadau wa mchezo huu wa bao wakiendelea kucheza. Wadau hawa wa mchezo wa bao wameambia Azam Sports kuwa licha ya mchezo huu kutotambulika, lakini bado wanaendelea kumuenzi baba wa taifa kupitia mchezo wa bao.
Tunashukuru vyama vya michezo kwa ujumla. Tunachowaomba ni kwamba hii michezo vile vile midogo midogo ambayo haina washabiki kama mchezo wa mpira, wao wanaizingatia ili angalau na wachezaji wenye michezo mingine nao wao wanafarijika.
Kwa sababu huu mchezo wameshaona kwamba sijui ni wa wazee, lakini si kweli. Huu mchezo ni wa rika lote. Mtu akishavuka umri hata ule wa miaka 18 huwa wanacheza huu mchezo. Ila vijana wengi wanapenda sana mchezo wa draft. Ndio wameshaona sijui ndio wa vijana, lakini si kweli.
Kwa mchezo kwanza, sisi tunamwenzi baba wa taifa moja kabisa, kwa sababu waasisi kabisa michezoni baba wa taifa. Hilo na faida nyingi sana. Sisi kama kikundi tunasaidiana sana, inapotokea furaha, shida, tunasaidiana pamoja. Kwa hiyo ni kama kikundi, na kuna vitu Tunaonyana, tukikutana na mwenzetu ana tabia zake sio nzuri, basi tunakaa haraka mara moja tunamuonya.
Wadhamini wa michezo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Manyara wameombwa kuudhamini mchezo huu ili ulete tija katika jamii na kwamba utaleta chachu ya kuanzishwa kwa mashindano makubwa ya mchezo wa bao mkoani Manyara. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, na kwa nukta hiyo basi ndio tunahitimisha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, mtakie usiku mwema.